Let's go.
Coach, cha kwanza hongera sana kwa maandalizi mazuri ambayo mmeyafanya kule Karatu pamoja na Aishi Manula wachezaji wako. To be honest, yalikuwa maandalizi mazuri, tumeshuhudia kazi kubwa ambayo mmefanya, hongera sana. Swali langu limejikita kwenye upande wa wachezaji ambao ni wapya kwenye kikosi, kwa sababu tunajua wachezaji wa sasa hivi asilimia kubwa ni hawajawahi kucheza mashindano ya CHAN. Mara ya kwanza ilikuwa 2009 ambapo asilimia kubwa kundi la watu wachezaji wengi walikuwa hawajahudhuria mashindano kama haya. Kwa mara ya kwanza wanaendea mashindano makubwa kama haya. Je, technical bench na watu wako wa karibu pengine mmejiandaaje kuweza kuwafanya wachezaji ambao hawajashiriki mashindano makubwa kama haya CHAN na wanashiriki mara ya kwanza ili kuenda kuepukana pressure ambayo watakutana nao kesho kwenye mchezo wa ufunguzi, hususan tuko nyumbani na timu kubwa ambayo ni Burkina Faso? Asante.
Can reply. Okay, so swala lako kwamba tuna wachezaji ambao ndo kwanza wanaanza kucheza. For me, I think we have a good squad ever for that tournament. And can I use Swahili, is it? Yeah, okay. Nafikiri tuna kikosi kizuri. Tuna kikosi kizuri kwa sasa kuliko wakati mwingine wote. Kikosi chetu kimekuwa na mchanganyiko wa wachezaji baina ya vijana na wale ambao wanakuwa au wameshapata mechi nyingi. Kuna wazoefu na ambao wapo, kama kuna wachezaji under 20. So tuna mchanganyiko wa kikosi kizuri na imetusaidia kupata muda mzuri wa maandalizi. Nafikiri wameweza kuadapt. Kwa mimi imekuwa ni kitu kizuri kwa sababu hata wale ambao wako kwanza first time wanaanza kucheza mashindano, ukiwaonyesha katika mechi ambayo tumecheza za kimataifa wameonyesha kitu kikubwa. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwetu sisi for future kuhakikisha kwamba tuna kikosi kizuri ambacho kinaweza compete. Na mimi naamini mpaka wamekuja kwenye national team basi wana kitu ndani yake, sio? Na wameprove kwa baadhi ya mechi ambazo tumecheza. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwetu ukilinganisha tunaenda kucheza mashindano ya 2027 AFCON, si ndio? Yanakuja kucheza nyumbani tena vile vile. Kwa hivyo pressure ya mechi iko kawaida tu, mchezaji yoyote, it doesn't matter. Pengine hata wakubwa wanaweza kuwa na pressure ya mechi kuliko wadogo. Kwa hivyo mimi nafikiri tujaribu kuhakikisha kwamba tunawasupport wale ambao ndio kwanza wanaanza kuja, na naamini mimi mchezaji yoyote, hata hao waliokuwa kwa zamani walianza kucheza mechi kama hizi na wakaweza kuimprove. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwao. Mimi naamini tuna kikosi kizuri chenye mchanganyiko wa watoto wengi kwa sasa.
Thank you. Next question.